Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Waheshimiwa viongozi, kwa kuokoa muda mridhike kwamba itifaki iliyotangulia imefana ya kutaja viongozi mbalimbali kwa nyadhifa zao, waliokuwa hawafahamiki wamefahamika na wameonekana inshallah. Kwa hiyo na mimi naungana katika itifaki ile kwa kila mmoja kutajwa, na mimi nataja kama walivyotaja wao kwamba izingatiwe hiyo kwamba utambulisho uliotangulia awali utoshe, maana tumeshazoea na tumekwisha lemaa bila kutaja mheshimiwa fulani, mheshimiwa fulani, mheshimiwa fulani, mheshimiwa fulani. Inaonekana kabisa kwamba labda kuwepo kwangu mimi sitambuliki wala sina umuhimu, lakini alhamdulillah waliotangulia wamekwisha tekeleza wajibu huo. Ndugu zangu, kama taarifa iliyotangulia, nipo na wenzangu halmashauri ya mkoa baada ya kukabidhiwa jukumu hili tarehe 7 Desemba na Mheshimiwa Mufti la kuwa kiongozi mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA katika mkoa wetu wa Shinyanga. Niliona ni vyema baada ya kuripoti ofisini na kuwasiliana na kamati mbalimbali za ofisi, basi wajibu wangu ni kutekeleza lile nililopewa maelekezo, kwa sababu kama ninavyojieleza, Baraza Kuu la Waislamu, Baraza Kuu la Waislamu ni neno kubwa lenye maana kubwa. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania maana yake ni kwamba ni mkusanyiko wa muundo wa viongozi mbalimbali kuanzia kada ya msikiti mpaka taifa, kusimamia shughuli zinazohusu masuala yanayohusu Waislamu katika nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo kila aliyezaliwa Muislamu katika nchi hii ya Tanzania anataraji kupata mwongozo na maelekezo kutoka kwa viongozi ambao kila mahala palipo na ngazi ya uongozi wamechaguliwa na watu wakaaminika na kupewa ridhaa ya kusimamia mambo ya Uislamu katika maeneo hayo. Hivyo basi, kwa wajibu wangu mimi na kwa kuwa sikushuka mbinguni kama malaika, ni miongoni mwenu wakazi wa mji wa Shinyanga ambao tumefanya shughuli za baraza muda mrefu katika mji wa Shinyanga. Yapo mambo ni wajibu tuhakikishe tunamsaidia shehe wa mkoa, si ndivyo hivyo? Halmashauri zetu ni kuhakikisha tunamsaidia nani? Shehe wa mkoa katika shughuli zake. Yeye kama shehe wa mkoa hawezi kufanya kila jambo, na ndio maana Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA likatenganisha majukumu. Kuwepo kuna muhimili utakaohusika na masuala ya kiutendaji ya kila siku, lakini wawepo mashehe watakaohusika na masuala ya fatwa na miongozo mbalimbali ya dini. Sasa haiwezekani shehe wa mkoa au shehe wa wilaya au shehe wa kata kwa nafasi yake kama mlezi wa kiroho ashughulike na mambo ya nini ya muhtasari, masuala ya benki, masuala sijui ya nini, ni vitu ambavyo kwa utaratibu haviko hivyo. Kwa hiyo wawepo watu ambao watakayekuwa wakisimamia baraza lilivyo, chombo kinachohusika kwa nafasi ya juu ya mambo ya kiimani na kiroho ni mabaraza nini ya mashehe, si ndivyo? Mabaraza ya mashehe. Lakini chombo kinachohusika na masuala ya utendaji wa kila siku katika shughuli kwa kutafsiri Yale maelekezo ya aya na hadithi kwamba yafanywe hivi na hivi na hivi na hivi, basi ndio inakuja kuta kuna halmashauri zinafanya kazi, chombo kipo hapo kwa ajili ya kufanya kazi ya kutafsiri maelekezo ya ngazi ya taifa, maelekezo ya mabaraza ya mashehe, kuhakikisha mambo ya dini yanakwenda kila siku. Sasa nimesema mimi sikushuka kama malaika, wala si mgeni sasa katika maisha ya mji wa Shinyanga. Nipo Shinyanga tangu mwaka 90 nikiwa mwalimu wa madrasa. Baada ya miaka 4-5 ya ualimu wa madrasa, ikampendeza shekhe wangu almarhum, Mwenyezi Mungu amwie radhi kualiko na mnamishie kaburi lake na mpe kauli thabit, Sheikh Hamisi, mwaka 95 akaniteua kuwa mjumbe wa baraza la mashehe la mtaa. Wakati Shinyanga kuna mtaa huu mmoja. Nimefanya kazi na wengi, kina Hau, kina Sita na wengineo wengi, kina Mzee Mgembe walikuwepo wakati huo. Kwa hiyo katika maisha ya baraza mimi si mgeni na wala huwezi kunificha chochote maisha ya baraza katika mkoa wa Shinyanga. Yapo mazuri tunayafanya, lakini yapo tunayoghafilika nayo. Kikubwa katika mazingira haya ya BAKWATA, tukizungumzia kusimamia na kufuatilia uhai, kukagua uhai wa baraza mkoani Shinyanga, maana yake ni kukumbushana wajibu kwa mujibu wa maelekezo ya katiba yetu, kwa kila ngazi iweze kufanya yale ambayo iliyoelekezwa kwa mujibu wa katiba yetu. Na ukija kuangalia kuanzia ngazi ya msikiti kuja mpaka juu huku, utakuja kuta kuna baadhi ya mambo mengi ya katiba yameghafilika, watu tumeghafilika nayo, miongozo mbalimbali inaelekezwa na katiba tumeghafilika nayo. Kwa hiyo ni wajibu wa kiongozi, mwenyekiti kwa nafasi ya mkoa ambaye ndio coordinator wa mkoa mzima, anayepaswa kujua kila linalohusika na baraza mkoani, lazima ahakikishe wilaya zote zinashikilia katiba. Tunaongozwa na Qur'ani, miongozo tunayopata kutoka mashehe. Tunaongozwa na katiba, miongozo ya kusimamia taratibu za kitendaji kupitia halmashauri zetu za mkoa, wilaya, kata mpaka msikiti. Kwa maana hiyo, tukiwa kama watendaji wa ngazi ya mkoa tuna uwajibu, na ilikuwa ni wajibu lazima tutembelee katika wilaya kujua wilaya imejipanga vipi katika kuitafsiri katiba yetu kwa matendo, ili ifikie hatua ishuke katika kata mpaka ishuke katika misikiti, hatimaye kila Muislamu mmoja mmoja aliyoko katika maeneo ahisi kwamba msikiti ni sehemu yake, ahisi kwamba ana uwajibu wa kuchangia katika msikiti wake, ana uwajibu wa kupeleka kila kinachostahili katika msikiti wake. Ukija kuangalia hivi sasa kwa tafsiri ya kawaida, tunajenga misikiti mizuri mikubwa, lakini wanaoshiriki ibada ni kinyume na misikiti yetu. Msikiti huu kwa namna mnavyofahamu eneo hili, mnakumbuka silikuwa shehe wa mtaa, nilikuwa shehe wa mtaa. Kwa hiyo mnaijua manispaa nzima Shinyanga, mnaijua idadi ya waumini tulionao mijini, hapa mjini, katika maeneo ya misikiti yetu ina Waislamu wengi lakini wasiojitambua. Ina Waislamu wengi wasioingia misikitini. Ina Waislamu wengi ambao hawahudumii misikiti, ila wao wakipata na changamoto wanahitaji misikiti watolee nini huduma. Msikiti huu wa Firdausi mathalan, tuko hapa, kwa mujibu wa eneo la Firdausi navifahamu na Waislamu walioko Firdausi ninawafahamu, ulikuwa wala hautoshi msikiti huu, hautoshi kabisa. Kungekuwa kuna msongamano wa watu, lakini nani wakwenda kuwazindua walioko mitaani?
Wajue kwamba msikitini ndio mahala pao pa kujidai. Unapokuwa kiongozi wa kamati ya msikiti, maana yake sio ule mpango tu wa kukaa kila mwezi mkazungumza ajenda zenu, mkaangalia vipato vyenu, mkavipangia matumizi, mkaanza kuzozana kuhusiana na kilichopatikana. Imamu alichukua hela za kodi hajakamilisha, hajaleta, katibu haeleweki, mweka hazina. Yaani misikiti yetu, kamati zetu za misikiti tumeshughulishwa sana na mambo haya, na tunakusanyika kwa 100% siku ya vikao, lakini bahati mbaya hata kwenye ibada za misikiti unaweza kukuta anaswali imamu na mjumbe, inawezekana mweka hazina akalazimika kwenda kwa sababu baada ya swala kuna mchango, anatakiwa kusanya fedha ili akaweke. Lakini hata kushiriki wenyewe viongozi wa mambo ya ibada tuko mbali. Lini tutapata fursa ya kumfanya Muislamu aliyoko nyumba hiyo adhana inatoka anaisikia na hadi msikitini, na labda ndio kijiwe chetu kipo hapo, unaondoka unamwacha hapo, unakuja msikitini unaswali, unaondoka msikitini unaenda kukaa pale. Lini tafikia hatua wote adhana ikitoka tutakusanyika msikitini? Kwa hiyo naomba kata Sheikh wangu Sheikh Majaliwa, pamoja na kwamba ni shehe mwenzenu kwa namna fulani, lakini kwa nafasi hii sipendi kupangilia madaraka na mamlaka ya mabaraza ya mashehe. Nitazungumza kama mwenyekiti, hata kama najua kusema aya moja mbili, hadithi moja mbili, lakini nikuombe shehe wako na baraza lako la mashehe la kata hii, kama nilivyosema maeneo mengine, muhakikishe tunaiishi kauli ya Mheshimiwa Samaha Mufti kwamba tujitambue ili tuweze kupata mabadiliko. Lakini kubwa zaidi ni lile la mazoea. Kinachotuathiri wote ni yale nini? Mazoea. Sasa tukija kuacha haya mazoea, ninaamini mabadiliko yatakuwepo na kila mmoja atatambua wajibu wake. Sasa niombe shehe wangu, tutafsiri katiba yetu kwa vitendo na tufuate miongozo ya Qur'ani kwa mujibu wa maelekezo yenu nyinyi mashehe, kwamba hili linalofanyika ndilo, hili linalofanyika silo. Lakini tija yote kwa kamati zote kuanzia msikiti, kata, wilaya mpaka mkoa ni ile Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Tunawafikiaje Waislamu? Hilo ndio swali la kujiuliza, na ndiyo shehe zangu, mashehe zangu, tutakwenda kuulizwa. Sisi kikawaida tunaulizana, vikao vinakaa, kwa nini hamkai vikao? Na mnapokaa vikao ndio inakuja hivyo, mnapokaa vikao katika ajenda tunapitia makabrasha maofisini, katika ajenda zile tunazijadili kwenye vikao vyetu ni yepi yanayohusu moja kwa moja kuwagusa Waislamu. Hatuna ajenda ya dawa, hatuna ajenda ya tablighi, hatuna ajenda ya kutembelea Waislamu, hatuna ajenda ya kufanya jambo lolote. Ni ajenda ambazo tumeona ndio mazoea yetu, lazima tukae tujadili miradi, tukae tujadili namna gani fedha ifanyike nini. Hayo alhamdulillah lazima yafanyike, kwa sababu Uislamu ni dini tukufu, hatuwezi kuswali mahala pa ovyo ovyo. Na ukitaka kujua imani za watu kwamba hapa kuna Uislamu hakuna Uislamu, usishughulike na kanzu wala makoti wala majalabibi wala majera wala vitu gani, angalia misikiti yao tu. Misikiti ikiwa mizuri bora, bila shaka imani za watu wale ni nzuri na ni bora. Lakini kutakuwa kuna maana gani watu wavae vizuri, wajenge majumba yao vizuri, wakija msikitini mtu mwingine ana kinyaa, akija msikitini akiona kuna vumbi vumbi, na yeye kavaa suti yake, kuweka paji lake la uso chini, akaona ni kinyaa, mimi nitaswalia nyumbani. Hivi ndio sawa na maendeleo mengine ya kuboresha misikiti yetu ndio sawa. Msikiti uliokuwepo hapa hivi Mzee Gwama wakufufuliwa leo, wakaja akaambiwa hapa ndio Gongolo, labda itakumbuka nyumbani kwake na ramani ya Atashangaa wale wazee walikuwepo hapa kina Mwalimu Sefu wameondoka, msikiti waliwacha ule, lakini leo kuna msikiti huu na maeneo mengine kuna misikiti mizuri. Ni jambo jema, lakini tubadilike, tuache mazoea ya ubinafsi wa kujitambua kama viongozi kupitia kamati zetu. Tukikutana watu 10, 20, ndio tumekutana, ndio tumebeba dhamana ya Waislamu katika kuongoza, lakini tuhakikishe Waislamu tunawafikiaje? Tuhakikishe Waislamu wanafikaje hapa? Mashehe si mko mna aya na hadithi, iliyobakia ni Waislamu watambulike bila kujali madhaifu yao. Mlevi ajulikane, mcheza kamari ajulikane, kibaka ajulikane, aliyeweka kimada ajulikane, walioweka vimada wajulikane, yoyote katika Uislamu wajulikane, ili nyinyi mashehe kwa kwenu katika mabaraza mkatumie sasa aya na hadithi namna ya kusema nao warudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini imefikia hatua tumewakatia tamaa Waislamu kwa sababu ya changamoto ndogo ndogo kwamba huyu bwana analewa leo bwana. Hapana, watu wanaugua, viongozi wa msikiti hatujui, na huko ndiko wenye watu kutoka viongozi wa msikiti kwenda kumwangalia mgonjwa yule asikuja msikitini, ile peke yake tumekuja kuona na mkamwombea na dua ni dawa, atakumbuka kwamba mpaka imamu kaja, mpaka viongozi wamekuja, basi hao wanatambua. Mnaweza kumwona taratibu anaanza Ijumaa Ijumaa, mara Ramadhani mpaka Ramadhani, hatimaye ataanza kufika kila siku. Kwa hiyo naomba sana katika ziara yetu kuzungumzia uhai wa baraza, maana yake sio uhai wa kamati tu kukutana na kujadili, bali uhai wa baraza unatokana na uhai wa Waislamu ambao ndio lengo kuu la Baraza Kuu la Waislamu, kuhakikisha kila Muislamu anahusika katika masuala ya imani yake. Lakini tukikaa kwenye nyadhifa zetu bila kujua Waislamu wakoje, bado tutakuwa hatujajitambua. Na Mufti anasema tujitambue. Nikiwa imamu wa msikiti, uimamu wangu ni kuongoza ibada. Ndio maana uimamu ni kuongoza ibada tu, wakati una waumini. Nifikia hatua kina Sheikh Twaha, kina Sheikh Majaliwa, siku kiona si Mtume alikuwa anafanya hivyo, akiona siku mdau wake fulani hakuonekana msikitini, unapanga mpango wa kwenda kumuona nyumbani. Hebu kuna shida gani? Hilo hatulifanyi, tulifanye watu watahisi kwamba wanatambuliwa, watapata ladha ya kuwa Waislamu. Lakini jambo la pili, katika baraza letu, kwa makusudi kabisa, makundi mawili yalikuwa yamesahaulika, kundi la kina mama na kundi la vijana. Wameona ili kulipa nguvu jambo hili, wameingiza kabisa ndani ya katiba kuwepo na watu kina mama wanaitwa JUWAKITA na vijana wanaitwa JUVIKIBA. Kutambua kina mama ni jambo muhimu sana. Kina mama mnakuombeni, mlioko hapa nimetambulishwa kwamba ndio kina mama wa JUWAKITA kata ya BAKWATA mjini, na nyinyi nikuombeni msiishie vikao vya nyinyi tu, mkajuana nyinyi kwa nyinyi tu. Hapo mapadakia Sekoteli kwenda msikiti wa Majengo, kuja na polisi kwenda mjini, nyinyi kina mama mnafahamu shughuli zitazofanyika pale. Katika mipango yenu nakuombeni muhakikishe mnafanya kila namna ya kunusuru wapo pale Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Anzeni kampeni za kutafuta ni kina nani katika Uislamu wanadhalilisha dini kwa kwenda kufanya biashara miili yao pale. Hii ni sehemu ya nyinyi kusimamia. Nyinyi mnafahamu kina mama wenzenu wamewekwa vibanda, ni kina mama wa kata. Kuna halmashauri na baraza la mashehe la kata, waambieni kuna mama mwenzetu wa Kiislamu mavazi yake yanatuaibisha, aitwe, mwiteni, mwonyeni, haelewi, mleteni kwenye baraza la mashehe wamseme. Ndio maana kuwepo kwenu nyinyi.
Ni aibu kubwa wa mama wa Kiislamu namna jinsi ilivyo. Control yetu kwa watoto wetu na mabinti zetu imepotea. Wakati fulani hata kuangalia kwa mama wa Kiislamu unaona aibu.
Naam.
Sasa ni madhara makubwa. Uwepo wenu nyinyi ni pamoja na kuhakikisha kwamba si JUAKITA tu kata, kwa maana ya kujua mnakutana vipi, mtapangaje maulidi, mgonjwa wenzenu kauma mtaendaje kuona hospitalini. Hayo pamoja na hayo, lakini anzeni mpango maalum wa kufuatilia kina mama wenzenu wa Kiislamu ambao mnaona maadili yao yanafedhehesha dini pamoja na nyinyi kina mama. Hiyo ni moja ya kazi ambayo nitaomba shehe wangu wa kata, imarisha JUAKITA hii, wafanye hili linalohusu kina mama ili kuokoa wazazi wa baadaye, tupate wazazi walio bora. Lakini tuna vikiba vijana, nimeona huko katibu hapo, nyinyi vijana wa Kiislamu mko wengi sana katika manispaa hii, lakini ni wangapi wanashughulika na mambo ya dini? Anzeni mipango ya kutembea katika vijiwe vya vijiwe wanavyoishi vijana muda mrefu. Piteni mle, Mtume na masahaba walikuwa wanatoka, na nyinyi tokeni vijana mkawatembelee vijana wenzenu. Sheikh Majaliwa akitoka na baraza la mashehe akakuta mahala wamekaa vijana jobless, wakionekana tu mtaa ule, cha kwanza ni vijana kila mmoja kutoa udhuru, hata sababu wataondoka. Lakini mkienda nyinyi mtakaa, mtasema nao, watawasikia. Vijana wasiokuwa wa Kiislamu, mimi mnatambua kwa sababu nipo karibu na maaskofu wengi na wachungaji wengi kupitia kamati zetu za amani, kufikia hatua kushirikisha kwenye baadhi ya mambo ambayo sio ya kiimani, mambo yanayohusu mambo ya kijamii, huwa wananialika. Ukija kukuta vijana wa Kiislamu ni vijana kweli, no, nakusudia kusema vijana walioko chini ya nini ya makanisa. Ukienda unakuta vijana hasa wale wale vijana wanaonekana wa mjini, watanashati, wenye nguvu zote, lakini kwenye masuala ya kanisa wako. Vijana wa Kiislamu wako wapi? Kwa hiyo mna jukumu kujikiba kuhakikisha mimi lugha ya kuongea na vijana inawezekana nisiwe nayo. Sheikh Majaliwa kutokana na ustaarabu wa hana hadithi, kuna lugha zingine hawezi kusema, lakini nyinyi mna lugha zenu, mnaweza mkazungumza mkaelewana. Hawa vijana wazee wanaweza kusema hapo, wakakutukana, ukawasikia, ukacheka, kumbe wanakusema wewe, wanakutukana wewe, lakini hujui. Lakini kwa mtandao lugha zao wao wanajuana. Sasa BAKWATA imeona ni vizuri wawepo vijana ili iwe ni kiunganishi cha vijana na dini yao. Kwa hiyo tumepewa dhamana hiyo. Sheikh, naomba tutumie jumuiya hizi zitusaidie kuhakikisha jamii ya kina mama na vijana inakuwa mstari wa mbele katika mambo ya dini. Ninashukuru tuko mjini na harakati za dini zinaendelea vizuri. Kikubwa ni kuhimizana, kubwa ni BAKWATA kutafsiri neno hili kivitendo, kuhakikisha kila aliye Muislamu katika maeneo yetu anafahamu wajibu wake wa kuwa Muislamu, na Uislamu auhudumie na Uislamu umhudumie. Si muda tena, imefikia siku ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi alikuwa na Muislamu yule? Wallahi alikuwa Ahmad yule mpaka siku ya kifo. Haiwezekani, lazima tubadilike. Ndio maelekezo ya Mheshimiwa Mufti, jitambue, tuanze kujitambua viongozi. Wajibu wetu ni nini? Tufanyie kazi, lakini tubadilike pia. Hatuwezi kubadilisha mazingira ya dini bila sisi wenyewe tunaongoza kubadilika. Yatapatikana vipi mabadiliko katika dini kama sisi fikra zetu na mtazamo wetu utakuwa ni ule ule wa kuwa tunakaa vikao tu, Halafu tunazozana safari hii kwa kuwa mhasibu ameshakula hela ya kodi, na mimi wiki ijayo, mwezi ujao ni zamu yangu. Sio hivyo. Tujitambue na tulete mabadiliko, na mabadiliko ya dini yanawezekana. Na mimi Shinyanga imepewa heshima ya wilaya mjini, makao makuu ya mkoa kiserikali yako hapa. Lazima sisi Waislamu wa wilaya mjini mkoani iwe ni wilaya bora kuliko wilaya zingine. Lazima naomba tufanye hivyo, shekhe wangu hapa, ili tuweze kuleta mabadiliko katika kata yetu ya mjini. Naomba mwingiliano wa kitendaji usiwepo. Mwingiliano kata, simamieni misikiti na muunge juhudi za misikiti. Misikiti isizuiwe katika shughuli zao za kimaendeleo. Msiingilie shughuli za misikiti. Madam zimo katika utaratibu, waacheni wafanye kazi kwa mujibu wa maelekezo. Msiwazuie kufanya mambo yao, waungeni mkono. Na halmashauri, mwenyekiti yupo wa kata, anza utaratibu. Umeshafanya ziara kama mwenyekiti katika kata yako mara ngapi tangu umekuwa mwenyekiti? Mara moja. Tutakuwa tuna kikao cha wenyeviti wote. Ninaomba wewe na halmashauri yako, kama nilivyofanya mimi na halmashauri yangu, na wewe na halmashauri yako, lazima uende katika misikiti ukaone shughuli zinaendaje. Ni aibu kutokujua mambo ya Firdausi. Yaani ni mwenyekiti wa Shinyanga mjini, basi ni mjini tu, ukishamaliza Majaliwa umemaliza, sio mpango huo. Na wewe uzunguke. Mimi mwenyekiti nitamuomba mwenyekiti wangu wa wilaya awe na taarifa za wenyeviti chini yake wanafanya vipi katika maeneo yao. Hilo jambo ni endelevu, sio kwa kuwa nimesema hapa tu. Waliofanya kazi na mimi wakati nikiwa shehe wa mtaa wanajua kwamba lile tunalizungumza ndio nafanya nini, linatendwa, sio kuzungumza kwenye vikao naishia kwenye vikao. Kwa hiyo naomba mwenyekiti na kamati yako, sio wajibu wa shehe. Andaa mazingira, shehe aje awakushe nyoyo za watu, lakini wewe una kamati za misikiti nyingi, lazima ujulikane misikitini, na misikiti lazima wakujue kwamba huyu ndio mwenyekiti wetu. Na haya makini tunafanya kwa lengo la kujuana pia. Leo hii nani alikuwa anamjua mzee huyu alikuwa kwamba ni mwenyekiti, ni mjumbe wa BAKWATA mkoa? Nani alikuwa anamjua? Hakuna. Sasa naomba na nyinyi mtambulike katika misikiti yenu, na ukienda mahala wajue kabisa leo mwenyekiti tumeswali naye, imamu wajue mwenyekiti wa kata leo tunaye hapa, mzee una jambo, nimekuja kuswali tu, basi inatosha. Mwenyekiti wa wilaya tumeshamalizana kwamba jukumu hili liendelevu, na yeye hajui anahifadhi vipi, hajui anaziandikia vipi, ili mradi tumemwamini ni mtu ambaye anafahamika hapa, ana shughuli zake, tumpe huyu atatutunzia. Ni lengo zuri na dhana njema, lakini fikia hatua huyo uliyompa jukumu awe na uwezo wa kujua sasa anahifadhi vipi fedha hizo, anaziandikia vipi kumbukumbu zake, ili hata akija mweka hazina wa baadaye aje akute mwenzake alikuwa ameandaa vipi. Leo hii hatuna mfumo mmoja wa utunzaji wa fedha. Tunachotunza pale Mufti Simba, Simba anatunza hapa, Simba anatunza pale stendi Mabruk. Kila mmoja ana utaratibu wake wa kutunza fedha. Haya, muhtasari unaandikwa wapi? Kuna wengine muhtasari wako kwenye madaftari, akishaandika hapa anaondoka na kwenda nyumbani kwa shauri lake. Kesho kutwa kama mtoto anapika kazi zake. Tujenge ofisi. Nimeona kuna ofisi ya msikiti inajengwa, ofisi ya kata shirika.
Hivyo Mabruki bado tunasonga, tunakifanyia marekebisho.
Ni vizuri, lakini niombe Na huu ni mpango ambao tutakuja kufanya baadaye tukiwa hai na Mwenyezi Mungu akuwezesha. Ofisi za kwa uchochoroni hazina heshima, yaani hata kama mkuu wa mkoa anakuja kwa jambo lake, badala ya kupita lango kuu anaambiwa pita hapa, na ndio ofisi zetu nyingi ziko hivyo. Hii ni kazi ya mtendaji, sio kazi ya mashehe. Tuhakikishe watendaji tunafanya kila inawezekana ofisi ya wilaya iwe sehemu ya wazi, hata siku mkuu wa wilaya anapokuja kutembea aje ofisini. Ofisi za kata ziwe wazi, hata kama mtendaji anakuja msikitini kwa lengo la kuonana na kiongozi, aje akute imamu na ofisi yake, ofisi ya nani. Tubadilike, sio maana yake tumeshajitambua, tubadilike. Yale mazoea sasa tufanye nini? Tuachane nayo. Kwa hiyo katika mipango iliyopo, si vibaya kata ya mjini mnaweza mkaangalia ni eneo lipi katika maeneo ya misikiti ya mjini lina nafasi ya kuweza kujenga ofisi ya kisasa nzuri ambayo Waislamu wote mambo yao yatakuwa wanakuja mahala pale, na wala sio gharama. Tumejaribu jana kule Luhumbu, ofisi kwanza, tofali hizi za nani za choma hizi hazina gharama, hazina gharama. Ukija kuhesabu Waislamu walioko katika kata ya mjini, mkampa kazi kila muumini alete tofali mbili tu, yaani mtajenga ofisi. Tubadilike, tuache mazoea ya kukaa vikao vya dini msikitini. Mnaanza vikao baada ya asiri, tunagombana mpaka magharibi, waumini wanaingia, wanakuja kukuta kuna mzozo wa hela. Sio sawa, lakini mkikaa kule ofisini ni siri, hawezi kujua mtu. Kwa hiyo naomba na sisi Mwenyezi Mungu tumuombe Mwenyezi Mungu wote atuwezeshe tubadilike, tubadilike, tuwe na ofisi zetu ambazo zitajenga heshima katika nafasi zetu za uongozi. La mwisho, risala nimesikia kwa mujibu wa msemaji wa risala, tunawapongeza kwa juhudi ya kusimamia elimu na kufanya kituo hichi kuwa ni kituo kikubwa ambacho kinakusanya watoto wengi. Naomba nizungumze, nichomekee kwa nafasi nyingine nilionayo. Kumekuwa kuna shida ya serikali kupiga kelele kuhusu mmomonyoko wa maadili na unyanyasaji. Sisi tunasikia kila siku habari hizi, lakini kwa namna moja nyingine Wizara ya Elimu imechangia au inachangia kwa kutokuwa na usimamizi mzuri wa kutoa elimu kwa watoto, hata zile siku ambazo watoto walikuwa wanapata muda wa kuja madrasa, muda wa kwenda mahala pengine kupata mafundisho ya dini, fursa ile kwa nini imekosekana. Tuition kuanzia alfajiri mpaka usiku, mpaka Jumamosi, mpaka Jumapili, tuition kwenda kufanya majaribio, kwenda kufanya kitu gani? Sasa jana kulikuwa kuna kikao cha RCC mkoa, katika idara na sekta zote za serikali tumefikisha maneno yetu jana kwa mkuu wa mkoa kwamba tunaomba serikali iangalie jambo hili, kama hamtasimamia vizuri silabasi yenu ya kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa na mkawaacha watoto kwa Jumamosi, Jumapili waende makanisani, waende misikitini kupata elimu za dini, ulawiti hautakwisha kwa watoto. Mbali na mwenyekiti wa kamati ya amani na maridhiano, lakini kwenye kamati ya mkoa pale ni mjumbe wa kamati ya msaada wa sheria, lakini mjumbe wa MTAKUWA. Katika nafasi hizi kuna magrupu. Katika magrupu yale, kila likitokea jambo la unyanyasaji tunatupiwa kule tuone hali ilivyofikia. Sasa kwenye simu yangu mmoja katika shule ya Dar es Salaam, walimu wamekaa wanauliza watoto wavulana, nani amefanya nini na nani? Watoto wanaweza kutaja, mimi huwa anafanya na huyu na huyu anafanya na huyu, watoto wa kiume.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wasipokuja madrasa wakaambiwa madhara ya jambo hilo, watahofu vipi? Sasa tumesema hilo na serikali imepokea, na afisa elimu mkoa alikuwepo na akasema atalisimamia jambo hilo kuhakikisha Jumamosi na Jumapili hakuna mtoto yoyote kuonekana shuleni.
Naam.
Sasa wazazi tuungane mkono, na sisi nao tuna akili za ajabu sana.
Naam.
Inawezekana mtoto akazuiliwa asiende shule kwa sababu shule yoyote itakaonekana watoto wanaendelea kwenda Jumamosi. Sasa isije kafikia hatua serikali ikasema haya, tunatoa amri sasa watoto wasiende Jumamosi Jumapili, halafu wakujaonekana tena watoto wa Kiislamu wanakwenda wapi? Tuition. Hawaendi shule, watakwenda wapi? Tuition. Itaonekana sisi wote tunachosema hakina maana. Ndio kama vile wakati wa Mzee Mwinyi mpaka watu walipigwa, mpaka watu walifungwa kwa sababu nini? Ya hijabu. Watoto wa Kiislamu wanaenda shule hawana hijabu, wana watumishi wanafanya kazi serikalini hawavai hijabu, sheria zinawabana. Ruhusa, mzee wa ruhusa mzima watu wa nini? Hijabu. Leo hii wanafunzi wako wanakwenda na hijabu na wasiokwenda na nini? Na hijabu. Unakuja kukuta watumishi wa serikalini, kina dada, kina mama, Waislamu, watu wazima, anakwenda na kimini kazini, kichwa wazi. Sasa wale waliodai madai haya wanatafsirika vipi? Kwa hijabu, lakini wazazi hawaangalii. Mtoto anakaa na nywele wiki mbili hazijafumuliwa, hazijasukwa, chafu, anavaa ile hijabu. Tunafahamu wote tumesema kila Jumatatu siku ya usafi, ukaguzi, sivyo?
Naam.
Wakija kufunua zile hijabu wanakuta manywele mpaka yana vumbi. Halafu wanakuja watoto wa Kiislamu, tunavuliwa hijabu, tunavuliwa hijabu. Wewe mzazi kurupuka kwenda kule unaweza kujiaibisha. Kuna kipindi tulipokea taarifa hizo, tukaenda mashuleni, kwa nini wanavuliwa hijabu? Tukaletewa watoto wanaovaa hijabu waliosuka nywele, kila mmoja kwa mtindo anajua mwenyewe, manywele machafu timti, mwambie hata kusuka hajasuka. Sasa huyo asifunguliwe ili aweze kuwekwa sawasawa. Kwa hiyo nakuombeni wazazi, BAKITA mko hapa, tusimamie hilo, tuhakikishe zinakuja wapi madrasa. Jambo lingine kwa kumalizia ni kuhusu suala la media ambalo katika risala limeguswa. Media ina maana mbili tofauti. Kuna media kutumia kwa njia ya kheri na kuna media kutumika katika njia isiyo ya kheri. Nimepata bahati ya kuwa na zunguka na ziara ya mufti sehemu mbalimbali katika nchi hii. Yeye mwenyewe analalamika kila anapokwenda mikoani anakuta Waislamu wanafanya mambo makubwa sana, lakini hayajulikani. Akahamasisha mufti, hakikisheni mambo yenu ya kimaendeleo yasiyo siri, na sio siri kwa Wakristo wala sio kwa Kristo, taasisi mbalimbali ambazo wote wametolea jicho Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwamba hawana shule, hawana maendeleo, hawana nini, na watu wengine wanaona kweli. Kwa hiyo nipo katika mimbari hii hapa msikitini, Mufti kazungumza habari hizi Katavi, Mufti kazungumza habari hizi Tabora, Mufti kazungumza habari hizi Mwanza, Mufti kazungumza habari hizi Kigoma. Nimezunguka naye maeneo mengi, na yeye ni muumini wa kutaka baraza mambo kama haya mafanikio yawekwe wazi, ili wale wanasema baraza hakuna linalofanya yaonekane kwa nini yanafanyika. Ni kama ndugu zetu wa siasa wanasema serikali tangu uhuru haijafanya kitu, si ndivyo hivyo?
Ndio.
Ni kweli?
Sio kweli.
Yeah. Kuna kikao kimoja kimefanyika mkoani cha marehemu Magufuli, wote tunafahamu wakati Magufuli alipokuwa hai, viongozi wote walikuwa wapiga debe wa serikali ile, wa mambo alikuwa akifanya nani marehemu katika nchi hii, hakuna lililokuwa halijulikani. Mungu kamchukua.
Mama Samia kama Muislamu alionekana dhaifu kwa kuvaa hijabu, alionekana dhaifu kwa hijabu yake, akafananishwa na mpishi wa vitumbua. Mnamweka mpishi wa vitumbua Ikulu kwa chuki tu. Kaingia mama kuongoza taifa hili, wallahi, nani anamsemea kwa yale mazuri anayofanya? Anamsemea nani? Leo hii viongozi wa serikali huwa wanaingia vikao vipate uhuru, mpaka leo hii haijatokea mwaka hata mmoja wizara kupata yale magawio ya bajeti kwa 100% kama kipindi hichi. Mambo makubwa, mabilioni ya fedha yanafanyika, nani anasema? Matokeo yake hata Waislamu wa hijabu kama nyinyi mnaitukana za kutumbua, na nyinyi mnapiga vita. Tangu imeingia shida tupu, hatujitambui. Niliuliza pale mkoani, hii serikali ndio ile ile ya Chama cha Mapinduzi? Si hofu kwa sababu nilisema hadharani, sawa. Nasema hili kwa maana kuhamasisha nini, maana ya kutangaza nini, kusambaza habari. Na alikuwepo mbunge ambaye naibu waziri, namuuliza, Tanzania ya awamu ya sita ndio ile serikali ya Chama cha Mapinduzi? Ndio. Nini kilichobadilika? Mbona wakati ule kila mmoja alisema, mbona sasa mmeshona midomo? Kuna nini? Mitaani huko watu wamechanganyikiwa na serikali yao, mitaani watu wamechanganyikiwa na chama chao, kwamba ilani imefanya nini, imepotoshwa, haifanyi kazi. Shutuma kubwa kwa Mheshimiwa Rais. Lakini kwa nini? Ni kwa Uislamu wake. Ni kwa nini wanaficha ile neema na nuru ya mambo anayofanya yasionekane? Sasa na sisi kwa kauli ya Mheshimiwa Mufti aliyeitoa kwenda kurekodi mavitu yasiyostahili, watu wazozana kwa kusitiri, tukarushe hilo jambo, itakuwa sio sahihi. Lakini mafanikio haya Sheikh Taha, taratibu za nidhamu ya vyuo vilivyokaa na uzuri wake, hatuwezi kwamba hiyo ni dawa mtu mwingine akaona kwamba hili jambo, na kwa nini kama wao wanaweza sisi tushindwe? Tusijibane kiasi hicho. Yapo mambo ambayo stahili, lakini mambo mengine ni muhimu. Hata hao waandishi wa habari hawa, msifikiri yale yote wamepiga picha yanatoka. Anaweza akachukua tukio lote mwanzo mwisho, lakini anachoangalia huyu ni kiongozi, kasema nini kuhusu jamii? Amehamasisha umoja, amehamasisha ushirikiano, amehamasisha kujitolea, wanaandika hayo. Lakini kuna mtu mmoja kumtukana mwenzake halitoki. Hawa waandishi wa habari kwa namna walivyopewa taaluma, hata kiongozi akiwa anaongea, bahati mbaya akapaliwa na mate kule kukohoa tu, kamera zote zinahama, hasimchukui. Ndio maadili.
Naam.
Kwa hiyo tuachane nayo, mambo yanastahili kuonyesha mafanikio yetu, ili watu wengine waweze kufaulu katika kuona hili jambo ni muhimu. Tumefundishwa na Mtume tuangalie wale waliotuzidi imani na kwa matendo mazuri, lakini tusiwaangalie wale waliotuzidi walio na imani.
Sallallahu.
Tuangalie mafauka nini, undhuru ila ma fawqakum wala tandhuru ila man huwa asfala minkum, waangalieni walio juu yenu kitwaa cha Mungu, mjifunze muhimu kupitia wao, lakini msiangalie watu walio nini chini. Hata kimaisha, ili uweze kumshukuru Mwenyezi Mungu, usimwangalie anatembea na viatu, mwangalie anatembea na mguu kwa miguu mwenzako. Ndala hii ya kijani, hii ya bluu, ndio utapata. Bila kufanya hivyo tutakwama. Mimi binafsi ni muumini wa kutaka iliyofanyika hapa Firdaus, watu walioko Tinde, walioko wapi waone, ili na wao wafanye kwa uzuri mliofanya nyinyi. Yale mambo ya ovyo Waandishi wa habari wasiyatume, wapiga picha wasitume, lakini yale ya mafanikio ya dini, nasara ile, anaweza akaona mtu tangazo hili, kesho mkasikia mtu kaja hapa, nataka nijue utaratibu wako ukoje. Simeandikwa Islamic Firdaus Islamic Center sijui. Anaweza akaja hapa, mnafundisha masomo ya kidini. Mimi pale Majengo huwa naona kila kufanya mahafali yao mwaka wanafanya nini, wanaongezeka, wanapata vionjo vya dini. Lakini kama tungefanya tu kimya kimya, vitu vingine ni matangazo. Hakuna Muislamu asiyejua wajibu wa swala, lakini kila kipindi cha swala ikifika, lazima adhana zitoke hadharani, watu wanasikia, watu wanaitika. Kwa hiyo kuna vitu vingine kwetu vinaweza vikatujenga kwa kuleta mafanikio, lakini vile ambavyo visivyokuwa na maana si sawa kufanya kuwa ni sehemu ya matangazo yetu, ni kujidhalilisha sisi wenyewe. Lakini vile vitu ambavyo vinakuleta mafanikio, vyenye kuboresha maisha yetu, vitakavyofanya sisi tulie wivu kwa wenzetu kwa mafanikio yao, hivyo ni vizuri tuviendeleze ili kuweza kusaidia. Kwa hiyo inshallah, Mheshimiwa Sheikh wa Kata, ninashukuru kwa mgeni wangu katika kata yako. Nikiangalia tathmini yangu ya huko Aliamiri tulipokwenda na hapa kidogo, hapa naona Sheikh Kanyakuta nitamfikishia salamu kwamba mmempiga bao. Mahudhurio ya viongozi ni wengi zaidi kina baba, lakini jumuiya ile mwenyekiti wa wilaya ametoa ni shahidi, kina mama mpaka kama 6 7 hivi, lakini angalia timu hiyo ni timu kubwa sana. Mwenyezi Mungu aunganishe nyoyo zetu na muhakikishe kwamba tunalinda mahusiano yetu, tunalinda umoja wetu, tunalinda ushirikiano wetu kwa ajili ya kuleta heshima katika dini yetu. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.